Listening, reacting to Mwalimu's speech. Let's listen.
Sababu ya baadhi ya wapumbavu duniani ni kule kuamini kwamba walivyo wapumbavu wao na wenzi wao ni wapumbavu vile vile kama wao. Wako wanasiasa, si wengi, lakini tunao, na hapa Tanzania si wengi, lakini tunao. Ni wanasiasa kama malaya malaya hivi, wanajali fedha zaidi kuliko heshima yao. Wana tabia ya kimalaya malaya hivi. Unamuona analiandama jitu, anafatana nalo, unasema
Unamuona? Unamuona analiandama jitu, anafatana nalo. Mwalimu, endelea.
Unasema huyu anafatana na lile jitu kwa nini huyu? Maana si heshima huyu kuandamana na yule, lakini unagundua anaandama hela. Hii ni tabia ya kimalaya malaya.
Unagundua hii ni tabia ya kimalaya malaya. Ah, mwalimu huyo ndio Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na tunao wanasiasa wenye tabia ya kimalaya malaya namna hiyo, wananunulika, heshima yao inauzwa, ina bei. Anakuuliza, anaona fanya kitendo kadhaa ambacho ni kitendo cha aibu, lakini anakuuliza ngapi baba?
Una shilingi ngapi?
Ukitoa bei, ukimlipa, basi anakubali. Mwanasiasa ana tabia ya malaya malaya hivi.
No. No. Hii speech ni deadly. You need to listen to this speech. Usiwe na tabia hizo. Hizo tabia ni za
Sasa dhahiri mtu mwenye tabia ya umalaya malaya, kwa sababu ananunuka, yeye ananunulika, anafikiri na wenzie vile vile wananunulika. Kwa hiyo anatoka anakwenda kwa watu wengine kudhani watu wengine vile vile wanaweza kufanya mambo ya aibu aibu ambayo hayana heshima, alafu anajuta, anajuta. Kuna majeshi duniani humu, ni majeshi yanaitwa majeshi ya mercenary. Walikuwa pale wako Kongo pale, wanaitwa mercenary. Nyinyi vijana mnajua mercenary. Mercenary ni mtu anafanya kazi kwa malipo, kwa pesa tu. Sababu yake ya kufanya kitendo kile ni pesa tu. Ukimuuliza kwa nini unafanya hivi, nalipwa, na hajali nani anayemlipa. Inawezekana nchi mbili adui zinapigana, hii na hii, anaweza kwenda kwa hii akasema mtaniandika. Hawa kubali kumlipa, atakuwa askari, atawapigania hawa kuu hawa. Kama hawa hawezi, yuko tayari kuandikwa na hawa. Apige huku. Yeye hana upande, hana huku, hana huku, anajua pesa tu. Wanaitwa askari hawa mercenary. Mercenary. Mercenary.
Unajua hapa nataka atafute neno ambalo linakaa sawa na tamko lake mercenary. Lakini anakuambia mercenary. Mercenary.
Anajua pesa tu. Ni malaya malaya tu.
Hawana upande.
Anajua pesa. Yuko tayari kuua au kuchukua hatari ya kuuawa kwa sababu ya pesa tu. Askari wa kawaida yuko tayari kufa au kuua kwa sababu ya heshima ya nchi yake. Huyu yuko tayari kuua au kuuawa kwa sababu ya pesa tu. Mercenary, ana tabia ya malaya malaya tu. Na tunao wanasiasa Mercenary. Ni mercenary.
Wana tabia
Ni mercenary tu.
Anakwambia ni mercenary.
Mtu yote anaweza kuwalipa tu.
Ni mercenary. Ni mercenary. You are a mercenary or are you not? Mercenary. Ni malaya malaya tu. Kama tabia za kimalaya malaya.
Mtu yote. Anakuambia mapesa haya hapa. Anifanyia kazi. Hivi. Na tunayo mijitumu inafanya kazi si za wananchi hapa, kazi za watu wengine. Ni mercenaries. Ni mwanasiasa mercenary, ni malaya malaya tu. Eh? Halafu wapumbavu hawa wanafikiri tunaunda jeshi la mercenary. Eh? Wende wazimu hawa. Sasa wamekiona cha mtema kuni. Eh? Na tumewatangazia, tumesema waende wengine wapumbavu kama hawakuadhiriwa sasa hivi tukawatia ndani wote wazimu hawa. Eh?
Huyu ndio mwalimu. No leader like this. Never listen to mwalimu. No leader.
Tumepata aibu mara moja, wanafikiri tunaweza kupata aibu mara mbili tena. Jeshi letu ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Sijui hawaelewi.
Hawaelewi.
Ni jeshi la wananchi wa Tanzania, sio jeshi la vibaraka malaya malaya. Sio jeshi la vibaraka malaya malaya, eh? Kwa hiyo vijana msijali, eh? Msijali, msiwe na wasiwasi hata kidogo.
Sio jeshi la vibaraka malaya malaya. Oh, I'm dead. No, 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 no. Sio jeshi la vibaraka, jeshi la wananchi wa Tanzania.
Msiwe na wasiwasi hata kidogo. Tunawajua, tunawajua, tutawasaka, tutawasaka moja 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 moja. Malaya watupu hawa tutawasaka moja moja, eh? Na kila tutakapowasaka tutawatangazieni kwamba malaya moja tumeshashika. Viongozi wetu wa kutusemea, wa kufikisha maoni yetu katika serikali, kusudi serikali katika mipango yake, inapopanga mipango yake isisahau, isije kasahau maoni ya wananchi. Kwa hiyo tunalo bunge na kazi moja kubwa ya wabunge wetu ni kuwakilisha maoni ya wananchi wa Tanzania, na hawawezi kuyawakilisha maoni yale ikiwa watafika pale alafu watazibwa midomo wasiseme. Sasa yatajulikanaje?
Yeah.
Lazima wakifika pale waweze kusema, lazima wakifika pale wagundua kwamba serikali na makosa waweze kusema. Kwani serikali ni nini? Serikali ni ya watu na hawa wametumwa na watu pale. Kwa hiyo ukifika pale wakuta serikali inakosea, mimi nakosea, waziri fulani anakosea, serikali kwa jumla inakosea, lazima niweze kuambiwa au serikali iweze kuambiwa nyinyi mnakosa hivi. Lazima waweze kusema haki namna ile wazi wazi. Na mimi kazi yangu ni kuwalinda wajumbe wale. Kazi yangu moja ni kuwalinda. Hakuna mtu anaweza kuwazuia wale kusema. Maana ndio maana ya democracy.
Yeah.
Democracy ya kushonana midomo si democracy.
Sio democracy.
Na hii mimi nawaahidini, mimi nitaendelea kuilinda hii haki hii ya wananchi wote kusema. Lakini wananchi lazima wakubali democracy. Na democracy maana yake ni utajitahidi kushawishi watu wakubali mawazo yako. Wakikataa basi bahati mbaya, jaribu kesho tena. Utajaribu tena kesho, na uhuru ule lazima upewe, uruhusiwe uhuru ule. Kesho tena utajaribu kushawishi, labda utaongeza watatu, labda utapunguza wawili, haijulikani, lakini
Will of the people, by the people, and for the people. Democracy. Let's go.
Lakini ukishindwa basi tena unaendelea kujaribu mpaka siku moja kauli yako inapata walio wengi, kauli ya wale ambao mlikuwa msikilizani inakuwa na wachache. Ndio maana yake. Lakini si ushindwe halafu uende kwa jeshi, jeshi lako au la wananchi.
This has been, ah man, Edgar, no, yani one of the best video I've ever seen of Mwalimu. This is the best video. Vibaraka malaya malaya mercenary. Anyways, I'm done with the reaction. Make sure you like the video, subscribe, and hit the bell button so you get notified on the next video I'm going to post. I really enjoyed the day. Wanasema ukicheka unaongeza miaka ya kuishi. So how many miaka ambayo nitakuwa nimeongeza? Keep the comment down. Ciao.